Mambo manne ambayo yanaua kutokujiamini kwako, tunaziita four confidence killers. Subiri niwaambie kwamba kujiamini ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kama usipojiamini wewe, nani atakuamini? Kwa sababu watu wengi wanasubiri fulani aniamini, fulani aniamini, lakini wao hawajiamini. Sasa haya ni mambo manne ambayo yanaua kutokujiamini kwako au yanaua kujiamini kwako. Jambo la kwanza linaitwa negative self talk, maneno hasi ambayo unajiambia wewe mwenyewe. Binadamu ana serikali yake kichwani mwake na kuna namna ambavyo anazungumza na yeye mwenyewe. Kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa kwamba e nafsi yangu muhimidi Bwana. Maana yake e nafsi yangu muhimidi Bwana, maana yake yeye anaiambia nafsi yake imuhimidi Bwana. Maana yake kumbe binadamu anatumia 98% ya kuzungumza na yeye mwenyewe, kuzungumza na yeye mwenyewe, alafu anatumia 2% kuzungumza na watu wengine kule nje. Na haya mazungumzo ya yeye na yeye yanaitwa intrapersonal communication, na mazungumzo na watu wengine yanaitwa interpersonal communication. Kwa hiyo sasa watu wengi wanajiambia vitu hasi, wanajiambia kwamba hawawezi, wanajiambia kwamba ni wabaya. Haya mazungumzo yanatengeneza uhasi ndani yao. Kwa hiyo akijiambia vitu hasi, ukijiambia kitu hasi kinatengeneza hisia hasi. Hii hisia hasi inapelekea vitendo hasi, vitendo hasi vinapelekea tabia hasi. Kwa hiyo kunaua kujiamini kwako. Okay? Jambo la pili, kujilinganisha. Okay? Watu wengi wanapenda kujilinganisha na watu wengine, na kitu kibaya zaidi ni kwamba anaangalia yeye namna ambavyo anafanya vibaya, alafu anajilinganisha na mtu namna ambavyo anafanya vizuri. Kwa hiyo kitu kibaya zaidi kuliko kujilinganisha ni kwamba kwanza haujui process aliyoipitia huyo mtu, haujui gharama alizozilipia huyo mtu, haujui kusudi ambalo Mungu amemuumbia huyo mtu. Unajikompea, unajilinganisha na mtu mwingine, unajiua wewe mwenyewe. Bill Gates aliwahi kusema kwamba if don't compare yourself to anybody. If you do so you insult yourself. Okay, kwa hiyo unapojilinganisha na mtu mwingine haujitendei haki, unajidhalilisha wewe mwenyewe. Jambo jingine ambacho inaua kujiamini kwako ni kuogopa kushindwa. Jamani, hofu ya kushindwa ni kubwa sana. Watu wengi wanaogopa kushindwa, wanaogopa kushindwa. Lakini kitu kibaya zaidi kuliko kushindwa ni kwamba watu wengi wana hofu ya watanionaje, na hii hofu ya watanionaje imeanza muda mrefu sana. Sasa nataka nikupe story. Angalia, mtoto mdogo ameanguka. Alivyoanguka, watu wazima wapo pale. Wale watu wazima wakijifanya hawamuoni, hawa hawamfuatilii, utashangaa dogo ananyanyuka, anasimama, anatembea. Lakini wakianza kumuonea huruma, kumcheka na kadhalika, yeye mwenyewe anabaki chini, analia, anajisikia vibaya. Kitendo cha kuanguka ni kile kile, lakini namna ambavyo watu wanakichukulia, kuna namna ambavyo unajisikia. Kwa hiyo lazima hii hofu uishinde, hofu ya watanionaje. Watu wengi sana wameshindwa kuzifikia hatima zao, wameshindwa kuanza biashara, wameshindwa kufanya mambo kwa sababu wanaogopa watu watanionaje. Okay, ngoja nikupe siri ni hapa. Ndoto ambayo unayo ni yako wewe, sio ya mtu mwingine. Kwa kama ni yako wewe, wewe ndio mbeba maono. Kwa hiyo manake haijalishi watu wanakuonaje, as long as wewe unajionaje. Hicho ndio kitu cha muhimu. Jambo la mwisho ni kwamba unafanya watu wengi washindwe kujiamini ni kushindwa kujiandaa, kukosa mwendelezo, na kukosa nidhamu. Subiri nikwambie, nimeona watu wengi sana kwa sababu wameshindwa kujiandaa, kwa sababu wamekosa nidhamu ya kujifunza, wamekosa nidhamu ya kupractice. Okay, wanajikuta wanaua confidence zao. Biblia inasema hivi, chochote unachokifanya sirini kitakuja kuonyeshwa wazi. Sirini kuna nidhamu ndogo ndogo ambazo unatakiwa kuzifanya. Unatakiwa uamke mapema, unatakiwa ujifunze, unatakiwa ufanye kitu fulani wakati watu hawakuoni wala hawashangilii. Okay? Na hivi vitu vitakuja kuonekana nje. Kwa hiyo watu ambao wanashindwa kujiandaa, watu ambao wanakosa mwendelezo, watu ambao wanakosa nidhamu, mara nyingi wanafikia wanakosa kujiamini. Hope umepata kitu. Mwijage mindset hapa. Ukiona elimu ni gharama sana, basi jaribu ujinga. Ukiona elimu ni gharama sana, basi jaribu ujinga. Kwa wale watu wote ambao wananitafuta, wanataka kuanza biashara ya network marketing, kusambaza bidhaa za afya, kwa kweli ni message ni nyingi sana. Kwa hiyo naenda pole pole, na nimeanzisha project maalum kwa miaka 5. Nataka niwasaidie nitengeneze watu 1,000 ambao wanaingiza milioni 10 kwa mwezi kwa kusambaza bidhaa za afya kupitia biashara ya network marketing. Hope umepata kitu. Hakika Mungu ni mwema sana. Vision 2025 2030, kutengeneza mamilionea 1,000.